Balozi wa Simba Sports Club Fatih anapiga naye story. Nikipiga naye lazima nichuchumae, si unafahamu? Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Sijakuona muda wewe.
Nipo.
Unakujaga uwanjani siku hizi?
Ndio.
Okay, unaonaje mchezo wa leo? Simba na Yanga wametoka suluhu.
Leo naona mchezo Yanga na Simba wamefanya vizuri, hamna makosa yoyote. Like, yani tumekosa magoli kama Yanga, lakini sisi tumejitahidi leo. Siku nyingine kama Mungu akipenda tutashinda, Simba atashinda au Yanga atashinda. Leo naona mchezo umekuwa vizuri na nimependa huu mchezo wa leo kwa sababu tumejitahidi na sisi wote tupo sawa, kwa sababu sisi ni Simba na Yanga watani.
Okay. Nyota ya mchezo nani leo? Man of the match.
Leo Bernard Morrison.
Bernard Morrison.
Ndio.
Wewe unataka tena kumuona Bernard Morrison wewe? Eh?
Ni leo kwa sababu leo ndo kajitahidi sana, anatafuta magoli sana.
Okay.
Ndo maana leo the man of the match ni Bernard Morrison.
Una kipi cha kumwambia Bernard Morrison? Umeona mwingine rafiki yako wa Yanga yule pale, kuna mtu wa Yanga, kuna shabiki wa Yanga, mtoto mwenzako. Una kipi cha kumwambia Morrison?
Namwambia ajitahidi, siku nyingine tukicheza na Yanga sijui tutashinda, sijui tutafungwa, lakini najua timu yetu inafanya vizuri.
Njoo, njoo hapa, njoo, njoo.
Najua timu yetu inafanya vizuri. Leo nilikuwa natarajia magoli 4, lakini Mungu akasema hapana, ndio tukatoka suluhu leo.
Fatia, tuongee na rafiki yetu wa Yanga. Wewe unaitwa nani?
Nadi.
Unaitwa nani?
Nadi.
Nadi, umeonaje mchezo wa leo Nadi? Mchezo ulikuwa mzuri? Ulikuwa mbaya? Kwa nini ulikuwa mbaya? Nadi, unamuona Fatia? Nadi, wewe unashindwa kuongea mbele ya mtoto wake. Nadi, umemuona Fatia shabiki wa Simba, unamwambia nini Fatia?
Leo Mayele hajafunga leo.
Mayele hajafunga ndio umeumia.
Eh?
Mayele hajafunga ndio maana umeumia. Utamwambia nini Mayele sasa?
Mayele.
Ukikutana na Mayele utamwambia nini?
Naambia siku nyingine akicheza Yanga na Simba ufunge.
Okay.
Eh? 5.
Matano. Fatia, umemwona huyu anaumia kwa sababu Mayele hajafunga. Hebu mwambie kitu.
Naambia usiumie, maana timu ndo Mungu anapenda, labda kushinda, kufungwa au kusuluhu.
Okay.
Kwa hiyo timu zetu zote mbili tujitahidi ili tupate ushindi. Yanga najua ipo juu na sisi tupo chini. Na sisi ni watani, lakini tuta nini mechi nyingine labda Yanga atashinda au Simba atashinda. Leo mechi imekuwa nzuri, asanteni.
Asante. Dakika 90 zimeamua mchezo wa leo 0-0 ndio matokeo ambayo yametamatisha Kariakoo Derby raundi ya 8 ligi ya NBC mwaka 2021. Na mimi nazungumza na shabiki wa Young Africans hapa VJR, mambo mzima?
Poa, mambo mzima za kwako?
Za kwangu mimi nzuri. Mchezo ulikuwaje?
Tumeonana tena.
Tumeonana tena.
Sema kweli mchezo ni mzuri, japokuwa sitaki kuwaongelea mashabiki wengine, lakini mchezo sema kweli kwa upande wangu mimi nimefurahia. Tumecheza mpira.
Umefurahia suluhu?
Hapana, sijafurahia suluhu. Mimi niko ugenini, sijui unaelewa. Kwa hiyo kama niko ugenini chochote mimi nakipokea, sijui unaelewa? Kwa sababu sitaki kujitapia sana, lakini sisi ni magenius.
Licha ya kucheza na Simba siku ya leo bado mnaongoza ligi, mpo kileleni. Una kipi cha kuongea hapa?
Mimi kama mimi ninataka kusema kwamba tusubiri. Tumeona mpira ulivyochezwa, tumeona wachezaji wetu wana viwango vizuri, tuna wachezaji wazuri, yani tumesajili. Kwa hiyo mashabiki wenzangu, tusubirie, yani tusubiri, yani tukae kama ni mtori tunywe nyama ziko chini, tusubirie. Tunakutana mwezi wa 3 tena. Hichi kilichotokea, si ndio? Hichi kilichotokea leo hakiwezi kutukatisha si tamaa. Tushachukua pointi 3 hapo nyuma. Sisi ni bora, yani sisi ni bora. Sijui unaelewa?
Man of the match leo.
One of the match leo, sema ukweli naweza nikampa Aucho. Aucho amejitahidi sana. Aucho anajua, Aucho fundi. Unajua unaelewa? Tunamshukuru sana GSM kwa kutusajilia.
Mbona unacheka?
Nafurahi. Nafurahi sana kwa sababu
Tumalizie hapa neno moja kwa Aucho. Wanamuita daktari. Wanaanga wenyewe mnamuita daktari Dr. Khalid Aucho.
Dokta, usisema daktari, daktari unasema dokta, unamshusha hadhi bwana. Ni dokta, yani anatibu, si unaelewa? Yuko viwango vingine kabisa, si unaelewa? Daktari mimi namwambia tu kwamba Dr. Aucho aendelee kutupa furaha sisi wananchi, tunampenda sana. Aendelee kuongeza bidii, si unaelewa? Hivyo.
Tumalizie na ndugu yangu hapa. Mambo vipi?
Poa.
Wema, mbona umepoa? Afu mbona umepoa hivi?
Hamna, sijapoa.
Mchezo ulikuwaje?
Ulikuwa mzuri tu.
Mkitoka hapa mnaenda kuwaambia nini huko nyumbani? Kwa sababu mara kwanza mlikuwa mnafujo, mnashinda, mnashinda. Matokeo suluhu.
Wanajitahidi lakini. Wanajitahidi.
Ndugu yangu kwema?
Nashukuru Mungu.
Ishu vipi?
Aishi safi.
Mchezo ulikuwaje leo?
Mchezo kiujumla ulikuwa ni mgumu, lakini kwa sisi Yanga tunaona mechi ya leo tumepoteza kwa sababu Yanga tuko bora na miaka yote tuko bora, lakini sisi tumekubali na matokeo. Tunaangalia mechi zinazokuja.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Hamsi.
Nakubali, limesomeka hilo. Shukrani, usiku mwema bwana.
Mungu haya.
Pole, nikupe pongezi.
Nipe pole.
Kwa nini?
Nimeumia.
Umeumia nini? Suluhu unaumia?
Yaani nimeumia kwa kweli, nimeumia. Yaani sasa nimefungwa tu. Alafu sasa yani kinachoniuma zaidi wanashangiliaje draw kwa nyumbani? Yaani wanashangilia draw kwa mpira gani walioonyesha pale? Wanasema hakuna timu. Wewe unacheza na Yanga afu unasema huna timu.
Mchezo ulikuwaje kwa upande wenu yenye Yanga?
Da.
Nataka nijue ulikuwa na hali gani kwenye jukwaa pale.
Yani da. Mimi sikuwa na hali nzuri hata kidogo.
Kisa nini?
Ndio.
Pointi moja ndio unakasirika hivi?
Hamna pointi moja hapo, bila bila tu.
Si ndio? Mnagawana pointi, mnagawana alama, bado mnaongoza ligi.
Hapa sawa, tunaongoza, kuongoza ligi sio tatizo. Sisi tulichokuwa tunakitegemea ni kwamba tupate ushindi. Ndiyo kipenga cha mwisho ndio kinachoamua, kwa sababu usije na matokeo uwanjani, matokeo yake ndio unaumia kama ninavyoumia mimi. Kwa sababu mimi nilikuja hapa najua kabisa nashinda. Lakini mwisho wa siku matokeo kuna kudraw, kuna kushinda ama kushindwa. Lakini mwisho wa siku tumedraw. Ila mimi ndo natakiwa nishangilie, nimedraw nyumbani kwao. Sio wao washangilie. Sasa wanashangilia vipi? Wameshinda vipi? Wameshinda vipi sasa? Wapi nyoa chumba tu.
Sema mbona mnaongelea huko?
Nisikilize. Hawa wamekuja wamejiamini.
Kina nani hao?
Yanga utopolo wamekuja wanajiamini. Unajua wanakuja na matokeo mkononi, mambo yake ndo haya. Sikiliza, Simba itabaki kuwa Simba, utopolo itabaki kuwa utopolo. Wewe angalia dakika 90 zilizopigwa pale. Umeelewa? Mke wangu atabaki kwa mke wangu, mwanaume atabaki kwa mwanaume katika maisha haya.
Pointi moja ndio imewapa ushindi, ndio maana nashangilia. Na hawa walichokuwa nakitegemea leo walikuwa hawajaja kutafuta ushindi, wao walikuwa wamekuja kudraw. Lakini sio yani Simba kuifunga Yanga wasubiri sana. Na hii si raundi ya kwanza, raundi ya pili tunamaliza. Raundi ya pili tunamaliza. Subiri, leo wanashangilia draw, sisi tutakuja kushangilia ushindi.
Haya. Mwaka wa tatu saizi, mwaka wa tatu saizi. Toka ingie Ghalib Said Mohamed, Simba hajanifunga ligi kuu, hajanifunga ligi kuu.